Kwenye mkutano mzito leo nimekuja niko serikali.
Wewe uko sehemu gani? Mbona sikuoni?
Nikuulize wewe uko wapi? Sikuoni.
Mimi niko hapa, kuna watu kibao wamejaa.
Mimi nina watu niko nao system, wako upande gani? Sikuoni.
Niko kwa pembeni. Yaani ukiangalia pembeni tu kidogo huwezi kuniona. Nimevaa nguo kama uzururu uzururu.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Ukizungumzia pembeni, pembeni yangu naona maandishi yameandika 2025. Ukiingia hapa chini umeandika iko chini hapa, cheka na Samia. Wewe uko kwa
Niko juu ya Cheka na Samia sasa.
juu.
Geuka nyuma.
Habari binti.
Sawa.
Mzima kabisa. Unajua mambo mimi sina kwa mzima uko wapi sikuoni? Sasa sikiliza. Tulia kwanza. Unajua sisi ni watu wa system. Sawa? Na tunaenda na system. Sasa nikasema tusipoteze muda nipigie kelele. Eh? Nipe. Unaonekana? Na ulivyokuwa na nyonga maana uione. Na nakusubiri. Sio hapo chini. Hivi, sio hii. Fanya haraka. Sisi watu wa mipango ni kufanya haraka.
Mambo ya kuficha. Mambo ya kuficha.
Sasa hii haitwi issue.
Inaitwa
Inaitwa takwimu. Takwimu.
takwimu.
Sema takwimu.
Takwimu.
Tumemaliza. Kazi na kazi.
Mimi nakuomba usikilize kwanza kiongozi. Mimi nakuomba unisimamie jambo langu liende. Na shida ndugu yangu.
Sawa? Najua.
Nahitaji hiyo nafasi.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Unajua pale Ikulu jambo haliendi bila mimi. Pale Ikulu jambo bila mimi haliendi. Yaani mwenyewe rais akisema bila nishai jambo haliendi. Hii tulia basi. Simu inaita. Ikulu. Yes, hello. Hamisi Mwinjuma. Vipi? Sasa leo sitakuongea na wewe. Unajua mimi na wewe vyeo tunatofautiana kidogo eh. Naomba niongee na jina Hamisi. Haya. Inakuwaje kaka? Kwema. Sasa najua mama ana safari kwenda Tanga, sawa. Sasa nataka nitangulie kule kwa ajili ya vitu hivi viwili. Kazi nyumbani, kazi. Kwa ajili ya vitu viwili muhimu. Kwanza kwenda kuangalia mazingira, sawa? Lakini la pili kwenda kumwonjea mama chakula. Kumwonjea rais chakula pale. Na ndio nataka mimi waweke rakaa zote tatu, cha asubuhi, mchana na jioni, naonja kwa pamoja. Sawa. Basi haina shida. Sasa sikiliza, mwambie Keyala. Mwambie Keyala. Mwambie Keyala anipe ratiba. Nani anaongea mimi? Abdul. Mwambie na kazi nyingi sana za serikali. Na kazi nyingi sana za serikali, siwezi. Mwambie niache kidogo. Haya. Hii tuna bahati, tuna bahati sana.
Kweli.
Nimeongea na watu wazito na mimi mwenyewe mzito. Nikachukua kazi.
Sasa mimi nashukuru kwanza. Hivi hapo umeongea kwamba chakula cha mama wewe ndio unaonja. Tafadhali, na namuonaga mama anapigilia sana papa. Mama kwa kuvaa hamna mtu anampata. Zile nguo wewe ndio unamdesignia.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Hakuona hapa. Subiri kwanza.
Ndio.
Nataka nikupe jibu moja. Hivi unaweza kufunga kilemba cha mama? Kufunga kilemba.
Naweza baba.
Unaweza kabisa.
Naweza.
Ukifunga kilemba vizuri.
Naweza.
Unaona kilivyofunga vizuri?
Wallahi.
Sio ufunge mtu zibe mpaka masikio, unafunga masikio unabana kidogo. Unapata kazi. Unapata kazi.
Ya kumfunga mama.
Nitakufanya kazi. Ulikuwa semaje?
Sasa mimi na kakaangu naye.
Una kaka. Familia mna njaa nini?
Sasa kakaangu naye pia ana shida, anahitaji kitengo, apate hata kusimama pembeni ya mama hivi.
Mpaka kaka na mbili. Kama yuko mpigie. Mpigie sasa hivi.
Nipige simu. Dakika moja.
Haraka sasa system.
Halo.
Halo.
Kaka. Vipi uko wapi?
Niko pale uko niacha.
Nimeshakutana na yule mheshimiwa mtu wa system sasa.
Ndio.
Amesema yeye yuko sawa kabisa. Njoo tukutane naye pale ambapo mimi nimekutana naye.
Haya, dakika 2.
Okay, sawa, nakusubiri. Anakuja, kiongozi.
Anakuja.
Anakuja.
Yuko vizuri?
Yuko Yuko vizuri.
Yuko vizuri yani mtu wake. Sisi kule watu wa system tunatakiwa mtu wewe ganga.
Na nimekupata.
Sielewa. Sawa, haina shida, mimi nakusubiria.
Sawa.
Na huyo.
Kaka. Kaka huyu ndio kiongozi, tusije tukarudia muda wake.
Habari yako kiongozi?
Sawa kijana, habari. Njoo kwa mbele, njoo kwa mbele. Unajua mimi hapa kwingine nataka niangalie. Ndio huyo.
Huyu ni kaka yangu ambaye nilikwambia naye anahitaji kitengo.
Aha. Okay. Sasa kwa jinsi ninavyoona nafaa. Kwa sababu hata kumradi nitakuzuia kabisa. Nataka kuzuia sasa.
Risasi.
Picha hii. Sema huyu ana vitu la duara shida ni. Sisi
Lakini pia kuna sifa ambazo unazo zile kama mwambie zile sifa zako ambazo za Zanzibar mjini.
Mimi naweza kuogelea kudai kwa sababu kuna siku nenda kwa mheshimiwa kule Zanzibar, kwa ajili ya kuonja na chakula.
Ndio.
Mimi naonja kote kote. Ninapiga miguu yote baba. Sasa nimepiga mbizi nikaangukia kwa Kizimkazi. Nikapiga tena mbizi nikaangukia sebuleni kwa mheshimiwa. Ananiuliza vipi, nikamwambia nimekuja kuonja chakula. Na nimekuja Dar es Salaam kwa mama. Sana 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 sana.
Okay. Sawa. Sawa.
Vipi? Naitwa Nishai. Nimekwambia naitwa Nishai, ni spoiler, ni kiriki. Hilo jina lingine walijua wao, mimi silijui. Niko kwenye system. Sasa ngoja nani? Wewe huyu nani?
Kaka huyo kaka.
Tutambuane kwanza. Tutambuane, mimi mimi ni Nishai.
Sawa.
Tutambuane. Hii ni
Tunatambuana.
hii sasa hii ndio yenyewe. Wewe kumbe umenipa familia kumbe.
Kutana na mwenzio sasa.
Kumbe familia.
Kutana na mwenzio kaka.
Familia.
Kiongozi.
Pamoja.
Jamani, ukiangalia mimi na tunaweza kuwa familia. Tunaweza tukawa familia kweli hapa?
Na tunaweza kujilazimisha.
Umesema wewe nani?
Naitwa Nishai kwa system.
Mko system ambao unafanya kazi wapi?
Ndio kama system mheshimiwa Rais.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ndio. Mkuu wewe ndio unafanya kazi pale, sio mimi.
Nimekuuliza swali, unafanya kazi gani?
Yaani wewe umesema zile sifa zako kwamba wewe yani kumvalisha rais na utanipa kazi mimi ya kumvalisha kilemba. Hujasema, kasema kwamba mimi ninaweza nikapata kazi ya kumvalisha kilemba mheshimiwa rais. Uongo kweli?
Naomba niseme kweli.
Hujasema?
Mimi kweli niko Ikulu, lakini niko kwa nje pale.
Lulu, jamani. Umesema uko Ikulu alafu?
Yaani mimi sina tofauti na muuza madafu, niko kwa nje pale.
Wewe unauza madafu.
Nauza madafu kabisa, nauza madafu.
Kwa ni system ambayo unauza madafu.
Mimi sio system ila tunauza madafu Ikulu.
Haya, sawa. Hamisi Mwinjuma ni nani kwako?
Mimi siko na ipo point yule. LSIFA kinasitaka na smashetani TBB yule. Ni sina lako.
Sio kwamba mko kwenye system.
Yule hapana, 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 hapana. Siko naye, siko naye.
Sawa. Abdul,
Mimi unasema hapana, hapana. Unanijua mimi Abdul nini?
wewe umemzungumza Abdul gani?
Unanijua mimi ni Abdul ni Sambano. So mama lako ananichanganya niwe nawe hadi milele.
Hivi tunataniana?
Nakueleza mimi.
Nakuuliza, tunataniana?
Nakueleza kweli baba.
Haya, sawa, sawa. Sogea hapa.
Sawa sawa.
Hebu niambie, kijana gani unamzungumzia wewe?
Blaza, KR wa TMK, yule mapanga. Mimi hapa sisi msiwajui baba. KR yule nakwambia TMK.
Lulu, huyu anajifanya mjanja.
Wewe wajua
Aliyesema anaweza kuogelea ni nani?
huyu kasema anaweza kuogelea, anaogelea kutoka hapa Dar es Salaam anainukia Kizimkazi Zanzibar.
Dada mbona? Dada mimi naomba niongee. Mimi nilisema naoga lakini bafuni.
Hey.
Sawa, sasa Lulu, huyu mimi nataka nione kipaji chake cha kuogelea.
Asante.
Naomba udaivu.
Blaza, blaza.
Wesha kofi, takuwesha kofi au niingie kazini?
Bana. Nadai. Nadai kidogo.
Nia yangu mimi udaivu ufike alikokuwa rais. Kama unaweza kufika Kizimkazi, ufike kwenye meza ile.
Utaniua, utaniua.
Na mimi nitakuwa kweli.
Utaniua bro.
Mimi nitakuwa kweli kwa sababu nyinyi wenda wazimu mko wengi sana.
Nakupa
Nyinyi ndio mnajifanya madaktari feki, nyinyi ndio mnajifanya wanajeshi feki, nyinyi ndio mnajifanya matanesco feki, na kuna watu humu mnaweka viwiluwilu kwenye magari yenu kwa sababu ya foleni, tunawajua. Hivyo viwiluwilu vyenu vitawaponza. Hii kila mtu kujifanya system humu ndani. Sasa tumeshtuka. Wewe mzee, wewe unaenda kuwa wa mfano kwa wale wote ambao nyie Dodoma mnatusumbua sana, kila mtu na kaunda suti mnatusumbua.
baba.
Sasa wewe unaenda kuwa wa mfano. Haya, sogea hapa mbele. Wewe system gani?
Mimi nafanya system ya chale.
Nini?
System ya chale na nini na AC.
Aha. Kwa hiyo kweli sio system.
AC yes.
Ulikuwa unataka nini?
Labda mimi na familia yangu nielekee.
Tulia kwanza, tulia. Kwa system wanachukua hela kwa watu kazi.
Dada shika lako.
Wewe
Kila mtu apite kwenye hii reli. Haya mavazi unaweza kuona mavazi ya ajabu, lakini mimi ni mume wa mtu ambaye ananisubiri usiku jamani. Kuna mtu yuko nyumbani sasa, baby unarudi saa ngapi unachelewa? Nikamwambia angalia TV. Na katika mtu ambaye kidogo huwa ananipaka changamoto ni mama yangu mzazi mimi. Mama yangu ananipaka challenge sana. Kila nikimwambia jambo, unajua muda mwingine wazazi huwa wanapata nguvu katika kufanya kazi. Sasa leo nimemwambia mama, angalia TV, mimi nasimama stejini, rais yuko.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.